Bima kwa wote manufaa yake ni nini? Ni kwamba unahakikishiwa kutibiwa wakati wote, una hela, huna hela, tayari kwa kila Mtanzania. Ugonjwa haupigi hodi. Utakuja ugonjwa wakati una hela na wakati ambapo huna hela. Alafu la tatu ambayo ndio muhimu ni kwamba tunategemea tukichangia watu wengi, wewe unaugua, huyu haugui, kwa hiyo mfuko una hela. Kwa hiyo dhana ya watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuko hapa kuwaambia kuhusu umuhimu wa wananchi kuwa tayari kujiunga, lakini upande wa pili sisi kama watu wa huduma wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hizi hospitali zetu tatu tumejipangaje kwa ajili ya kutoa huduma.
Sisi kama wakuu wa taasisi hizi tatu alizozitaja, Temeke, Mwananyamala na Amana, tunaendelea pia kuwekeza kwenye swala zima la customer care. Mgonjwa akifika hospitalini kwetu ajihisi kama yupo hotelini au yuko airport au yuko kwenye benki yoyote vile, anapata huduma ya customer care nzuri, akiulizwa vizuri, ili kwamba aweze kujisikia kwanza, kwa sababu mgonjwa anaumwa, lazima ajisikie vizuri namna gani anavyokaribishwa kwenye hospitali zetu. Katika kipindi hiki ambacho hatujakuwa na bima ya afya kwa wote, tumeona changamoto kwa baadhi ya wagonjwa. Wanakuja wanaanza vizuri ile huduma, wanalipa, ikifika katikati wanakuwa wameishiwa. Sasa hapo tena inabidi familia wanaanza kuitana, na wakati mwingine inabidi wanakuja mpaka ofisini kwako sasa kuomba, bana, tumefika hapa tumeshindwa na vitu kama hivyo. Kuna huduma tunazozifanya, kwa mfano upasuaji wa mifupa. Tunafanya upasuaji wa mifupa. Chuma kimoja tunakinunua kile kwa ajili ya kuunga mfupa, tunakinunua zaidi ya shilingi 200,000, si ndio? Sasa mtu amekuja katika matibabu yake yote ametoa shilingi 50,000 tu. Maana yake ni nini? Tunarudi kule chini. Kesho na kesho kutwa atakuja mwingine, hujarudishia chuma kile, hatapata huduma. Lakini changamoto hizi hatuzioni kwa watu wenye bima.
Kwa sasa hivi serikali yetu imeshafanya kazi ya uwekezaji wa miundombinu na karibu hospitali zote za rufaa za mikoa ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, hospitali za kanda na taifa, kote huko uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Pale wananchi watakapoamua kubeba dhamana sasa ya kuhakikisha kwamba wao wana bima na kuhakikisha kwamba wanaweza kumudu gharama za matibabu, ni dhahiri kwamba serikali sasa itaweza kuwekeza kwenye kuhakikisha kwamba watumishi wanakuwepo wa kutosha. Na tayari sasa hivi ukiangalia jinsi ambavyo wale ambao wanakuja hospitalini pale kupata huduma na vifaa vilivyoko pale, tayari hospitali zinaweza kuwa na uwezo wa kifedha kiasi fulani cha kuajiri hata vijana kwa njia ya kujitolea. Kwa mfano Amana tumeajiri watumishi 117 kwa fedha za ndani. Kwa hiyo tumezalisha ajira kwa wale vijana ambao wamemaliza shule siku za karibuni. Wakati huo huo tumeboresha huduma. Na pale ambapo taasisi zitakuwa zina uwezo sasa wa kupata fedha nyingi za kutosha, inamaanisha sasa tuna uwezo wa kuajiri watumishi wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wananchi wawe kabisa na amani ya kwamba huduma watazipata zilizo bora, tena karibu kabisa na maeneo wanayoishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.